Yaliyoandikwa humo hayapingani na yale ambayo yako katika mwongozo wa jumuiya ndogondogo uliotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Hayapingani na yale yaliyoazimiwa miaka 50 iliyopita katika kikao cha AMECEA. Na sisi tumejaribu kuyafanyia muhtasari mzuri kabisa ili yasiwe na kigugumizi mahali popote. Na kama utakumbana na shida yoyote ya kuelewa yaliyoandikwa humo, usijiwekee tafsiri yako. Nenda kwa baba mapambano ukapambane naye, na kamati ile imejiandaa vizuri sana na imeandika vizuri. Na ukishindwa pia unaweza ukaniona mimi, lakini anzia na baba paroko, kwa sababu na baba paroko ni vizuri mkavinunua vitabu hivi kwa ajili ya kuwa ninyi ndio viongozi wa karibu zaidi. Na kwa kweli ninyi ndio akina Petro na Paulo mnaopaswa kuwafikia hawa wanajumuiya ndogo ndogo, na ikiwezekana kuadhimisha masakramenti mengi katika jumuiya ndogo ndogo, pamoja na uhaba tulionao wa mapadri. Lakini tukichukulia jumuiya ndogo ndogo kama ndiyo shamba darasa la imani na matendo, wekeni mizigo na nguvu za pekee katika kuzifikia hizo jumuiya. Basi sasa, kama sehemu ya maadhimisho yangu ya yubilei ya miaka 40, basi ninakizindua kijitabu hiki ambacho ni mwongozo wa jumuiya ndogo ndogo ndani ya jimbo la Musoma. Basi kama nilivyoagiza, mimi naona nilikuwa nimeweka na tozo ndani, kumbe tozo halipo. Mimi nilisema ni 5,000. Sasa sijui kama nilikuwa nimejiongezea 2,000, kumbe ni 3,000 tu. Sasa kama vipo hapo nje, nendeni mkavichangamkie. Nadhani vipo kwenye bookshop zetu, muvinunue. Maparoko wote muwe navyo, viongozi wote muwe navyo, kila jumuiya iwe nacho, na mtu yeyote anayetaka kuelewa uchungaji mzima umerahisishwa katika haya yaliyoandikwa. Niwatakie ushuhuda na uinjilishaji mwema kupitia jumuiya ndogo ndogo. Ndani yake tuna imani moja, upendo katika Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kumbe vitabu hivyo vinapatikana, kila jumuiya inapaswa kuwa nacho. Kumbe mweke oda ili muweze kuvipata vitabu hivyo kila tutakapokuwa tunakutana. Ni shilingi 3,000 tu, hizo ni gharama za uchapishaji. Kwa sasa viko zaidi ya 200. Hapo mtamkuta mtu nje na kila mmoja anaweza kujipatia kitabu hicho.